Nikukaribishe tena kwenye mwendelezo wa simulizi hii kwenye sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Shani Abeid, anayepatikana kwa nambari ya simu ya 0744 69 35 25. Imeletwa kwenu kusimuliwa na mimi D CLEFF GOLDEN VOICE, inayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 96 79 13. Karibu. Tulipoishia tuliona Derek akizozana na mke wake baada ya mke wake kumtolea maneno makali sana. Ikapelekea Derek kujisikia vibaya na kukasirika pia na kuingia ndani ili kuepusha shari. Usiku ule ulikuwa mgumu sana kwa Derek. Kichwa kiligonga sana na macho yaliiva yakawa na rangi nyekundu, lakini pia mwili uliishiwa nguvu na mafua kwa mbali yalianza. Kiukweli sikuwa sawa, lakini niliingia kazini siku iliyofuata hivyo hivyo, na kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo hali yangu ilivyozidi kuwa mbaya. Mbali na kuuma, kichwa kikawa kizito na kama nilikuwa nikihisi usingizi fulani hivi. Nilivuja jasho sana na isivyo kawaida. Ilibidi nimpigie Brenda ili aje nishike mara moja nitoke nje, labda nikipigwa na upepo ninaweza nikawa sawa. Wakati nasimama nitoke, lakini kashindwa. Niliumba kidogo bado nusu nidondoke. Di, tunaenda hospitali sasa hivi. Vitu vyako viko wapi? No, nitakuwa sawa. Brenda, acha nitoke nje kidogo. Alivuta kikabati na kuchukua vitu vyangu ikiwemo simu yangu na funguo za nyumbani. Akaniacha pale kwenda kushughulikia hatua za kupata ruhusa. Alifanikiwa na tukaondoka kwenda hospitali. Baada ya hapo nilifanyiwa vipimo na kukuta na wadudu wanne wa malaria. Lakini pia nilikuwa na homa kali sana. Derek, dawa ulizopewa zina nguvu sana. Unatakiwa ule ndipo unywe hizi dawa, pia uende nyumbani ukapumzike. Derek, cha kufanya sasa mimi naona unatakiwa umpigie mkeo, sio? Sio vizuri kabaki peke yako. Unatakiwa awepo hata mtu kuangalia ili kukusaidia. Okay. Sikuwa na imani katika kumpigia mke wangu. Nilimpigia mara ya kwanza lakini haikupokelewa. Mara ya pili nilipiga, alinitumia ujumbe mfupi ukisema please text me. Nikamtumia ujumbe kama alivyotaka. Waifu, mumeo sipo sawa, nimetoka hospitalini na sasa naenda home, but nahitaji mtu kuniangalia na kunisaidia. Hakujibu meseji yangu, nami nikangoja dakika 10 ila haikuwa na mabadiliko. Nilimpigia tena lakini simu ikakatwa ikifuatiwa na ujumbe mfupi. I'm a meeting, I call you back. Derek, nini kinaendelea? Anakuja au? Brenda. No, yupo kwenye kikao. Brenda, wewe rudi tu kazini, mimi nitakuwa sawa. Naamini akitoka kwenye kikao basi atawahi home, sababu nishamjuza kuwa naumwa. Usijali kwa hiyo Brenda, nashukuru sana kwa msaada wako. Nilijikaza tu kuongea kwani nilikuwa najisikia hovyo hatari. No Derek, twende nikupeleke then akifika mimi nitaondoka. Naona kabisa kuna uwezekano wa wewe kuzidiwa, alafu hatuna uhakika kama sura atarudi au la. Poa. Asante sana Brenda. Usijali. Okay, usijali Derek. Ngoja niite bajaji hapo nje, sawa eh? Brenda alinisaidia kupika chakula, nikala kisha kunywa maji na nikanywa dawa pia. Niliinuka kwenye kiti changu na kuwa chumbani bafuni kutapika. Chakula chote, dawa vikatoka na tumbo kuwa jeupe, lakini hamu ya kula sikuwa nayo. Brenda alikuja chumbani akanisaidia kuvua shati pamoja na viatu na kunifunika nilale vizuri. Mimi nitakupa sebuleni dia, nitakuwa nakuja kuangalia tu kila muda baada ya muda mfupi mpaka mke wako atakapofika ndo nitaondoka. Haya, nashukuru sana Brenda kwa wema wako. Baada ya muda nilipitiwa na usingizi mpaka jioni. Muda ulienda sana. Brenda alipokuja kuniamsha ili nijaribu tena kula nipate kunywa dawa. Bado hamu ya kula haikurudi tena, lakini akanibembeleza sana.
Nilisha mwenyewe. Unatakiwa ule ili dawa zisikuendeshe. Jitahidi hata kidogo, tonge moja tano, kipenzi changu, sawa? Safari hii sikutapika na taratibu nilianza kujihisi nafuu. Brenda alikaa na mimi sebuleni mpaka saa 3 ndipo akaaga na kuondoka. Alinisisitiza sana kumpa maendeleo yangu kila baada ya robo saa, na kama kukiwa na mabadiliko yoyote basi nisiache kumtaarifu. Nilizidi kukaa vizuri nikifuatilia taarifa mbalimbali kwenye simu yangu. Sura alirudi saa 5 usiku. Alipishana kidogo tu na Brenda. Tulimaliza kikao mapema na kilienda vizuri sana, kwa hiyo bosi akaturuhusu mimi na timu yangu kuwahi kidogo kurudi leo. Uliniambia unaumwa. Nini shida husband? Si kitu hata. Naendelea vizuri, usijali. I'm sorry, sikupokea time ile umenipigia ndo tulikuwa tumeanza kikao. Haina noma. Niko sawa. Okay. Wacha nikajimwagie maji. Oh, mimi nishakula kazini. Tulikuwa na dina leo pamoja na bosi, so kama unaoda chakula mimi usinihesabie. Poa poa. Okay, nitakuwa chumbani love. Kuna faili hapa natakiwa nizipitie. Usiwaze. Niliingia chumbani nikaendelea kulala maana bado sikuwa sawa. Asubuhi nilijikuta peke yangu chumbani na sikukumbuka kuamshwa kuagwa leo. Ani leo hujaniaga? Are you okay? Niliamua kumtumia huo ujumbe na kama kawaida haukujibiwa. Nilijiandaa na kwenda kazini. Brenda alifurahia sana kuniona naendelea vizuri. Saa 6 mchana ndio meseji yangu ilijibiwa ikiambatanishwa na taarifa za kuniuzi. Nipo sawa love, niliona nikuache upumzike love. Leo sitorudi home, kuna kijikazi nitaenda kufanya cha usiku. Kama cha siku mbili tatu hivi. Baki salama na kupenda eh? Nisiwe muongo, sikujibu. Nilijawa na makasiriko siku nzima. Nilimwomba Brenda tukale wote chakula cha usiku pindi tutakapotoka kazini. Lakini alinieleza kuwa hataweza kwa sababu anatakiwa rudi kupika kwani mama yake mdogo atakwenda kula. Derek, karibu kwangu. Twende ukale then uende kwako, au hata unataka kula restaurant. Nilifikiria kwanza na sikuona ubaya. Ilibidi tu nikubali, na muda wa kazi ulipokwisha tukaondoka wote. Baadhi ya wafanyakazi wenzetu walituzoea, waliniita D, wai kwako au mkeo hajui kupika, umeamua ukale kwa Brenda. Mara moja moja sio mbaya bana. Tulifika na bila kuchelewa mdada huyu aliingia jikoni kuandaa madikodiko. Alimaliza na kutenga mezani, kisha tukaanza kula. Wakati tunaendelea kula, mama yake mdogo alimpigia simu kumjulisha kwamba ameahirisha kwani ni usiku sana na amechoka, kwa hiyo atakula tu kwake. Kiukweli Brenda alisikitika kidogo. Kwa hiyo leo nala mwenyewe jamani, aliendelea kulalamika. Kwani huwa anala hapa? Nilijikuta naoji. Mara nyingi unajua hapa pako karibu na hospitali, kwa hiyo huwa anapika hapa na kulala hapa. Nadhani kesho ataenda na baba mdogo, ndio maana kabaki kwake. Yes D. Sikufukuzi, ila naona ni bora tu kama ungeanza kutoka sasa hivi usije ukamkuta mke wako home aanze kukuulizia ulikuwa wapi. Brenda, achana kabisa na stori za mke wangu. Hayupo. Ametoka kidogo mpaka kesho kutwa sijui. He, kasafiri tena? Yep, Brenda. Okay. Ungekuwa wa kike ningekubembeleza ulale hapa hapa. Nilimtazama Brenda machoni, niliona vile anavyotamani kuwa na mimi hapo. Nikajikuta tu nipo kwenye mgogoro mzito nafsi yangu ikinizuia nisifanye hiki ninachokifikiria kukifanya. Wakati naendelea kuwaza, Brenda alianza kusogeza midomo yake kwangu. Ni kama alinivuta na kunigandisha. Dakika chache mbele wote tukawa tunashirikiana kufanya kile tulichokuwa tunatamani kukifanya kwa hizo siku zote. Nilifurahia sana kujikuta mwepesi. Baada ya kumaliza, ghafla hali ya hatia iliniingia na kuanza kujiona mdhambi na mzinifu. Sikutaka tena kuendelea kuwepo pale. Nilishuka kitandani na kuanza kuvaa tena nguo zangu. Brenda hakusema neno kuanzia navaa mpaka namaliza. Niliokota vitu vyangu na kutoka huko nikibamiza mlango mlango kwa nyuma yangu. Nilifika nyumbani huku akili yangu ikiwa bado imezongwa na marudio ya kile nilichotoka kukifanya. Nilijaribu sana kutulia lakini nilishindwa. Baada ya kuoga niliketi kitandani, picha yetu ya siku ya harusi nimeipakata huku nikiitazama. Kiukweli niliona aibu sana na hofu ya kipi kitatokea mke wangu akijua na ikiniandama. Nilitamani nimpigie Boni rafiki yangu, nimwambie ili anishauri cha kufanya, lakini roho ikasita, kwa hiyo nikaacha kwanza. Umekosea sana Derek. Haukutakiwa kufanya vile. Kama mume ulipaswa kuwa jasiri na mvumilivu kumngoja mke wako badala ya kuruhusu roho ya udhaifu na tamaa vikushinde. Umejidhalilisha wewe na umeitukanisha ndoa yako. Umempaka matope mke wako na kuvunja patano lenu. Nilizidi kuisikia ile sauti ndani yangu, lakini moyo wangu uliniuma sana. Kiukweli niliamua kulala kwanza bila kufanya chochote mpaka akili itakapotulia na kuamua nini kinafuata. Japo ulichelewa, lakini baadaye usingizi ulinichukua na nilipoamka nilitamani nilichokifanya jana kiwe ndoto tu na kunionya na kunikumbusha kuwa nawindwa na shetani na kwamba nisiposimama vizuri basi atanidaka. Niliingia huruma kwa mke wangu. Yaani yuko busy anajituma kutafuta, badala niwe pumziko lake ndio kwanza nimekuwa mtu wa kumchosha zaidi kwa malalamiko, na sasa nimemsaliti. Nilivuta simu na kumpigia. Maskini, maskini sura wangu. Alipokea na alisikika kutoka usingizini. Husband, mama watoto wangu. Moyo ulizidi kunienda mbio na kunifanya niwe mchangamfu sana, utafikiri sijatoka kuamka na wala sikuwa na makasiriko naye. Umeamkaje mume wangu? Nimeamka poa. Nimekumisi eti malkia wangu. Asubuhi hii. Alicheka kidogo. Yes, nimetoka kukuota ndio maana ilibidi nidanganye. Pole mpenzi wangu, nisamee. Nisamee mimi. This time nikirudi I promise to make love to you. Pia husband, nikwambie kitu. Nitafidia na siku za nyuma mpaka ukinae mwenyewe. Kweli, kweli mke wangu. Yes Derek, najua unaumia. Nitajitahidi safari kutenga muda kwa ajili yetu mfalme wangu. I do better my love, I promise. Hautolalamika tena. Aliongea kwa hisia na kumaanisha. Maneno yake yalizidi kunipandisha zile hisia za hatia. Nilitulia kimya nikikumbuka nilichotoka kukifanya jana. Hello Derek, unanisikia? Yeah, nakusikia wife. Sawa. Nakusubiri mke wangu. Okay Habi, nashukuru umeniamsha, nahisi kabisa ningepitiliza. Derek, I love you. I love you so much. I love you so much mwasura wangu. Naomba nikutakie kazi njema na siku njema ubani wangu. Kuwa mwangalifu beautiful. You too handsome. Nilipata amani kidogo. Nguvu za kujiandaa niende kazini zikanijia na nikafanya hivyo. Brenda hakunisemesha, mbali na kunionea aibu pia aliniogopa. Mimi sikujua nifanye nini kuhusu hilo, kwa hiyo niliachana naye nikaendelea na mambo yangu. Lakini shida mpya iliibuka. Nilianza kuhisi kitu kipya ndani yangu. Badala ya kujisikia vibaya, ghafla nilianza kujikuta nakumbuka upya vile tulivyoanza mpaka tulivyomaliza. Nilikumbuka vile nilivyokuwa nahisi ukiachilia mbali na raha ya faragha. Kuna kitu kingine nilikumbuka kuhisi, lakini sikuwa na uwezo wa kukitambua vyema ni nini haswa. Ilikuwa ni kama hisia za uhuru fulani ambao sikuwahi kukusikia kwa mke wangu. Amani ya kipekee na kujiachia kulikozidi bila hofu, bila kuhofu atanionaje. Hata alipokuwa ananipapasa huku na kule, nilihisi kitu kizuri mno, ni kama kubembelezwa fulani na sio bora liende. She loves you. Nilisikia tena ile sauti ndani yangu. Ikanifanya niangalie upande wao ili nimuone vizuri, nilimlinganisha na hiki nilichokisikia. Leo ndio nikagundua uwezo wake wa kukaribisha vizuri wateja na namna anavyozungumza nao. Aliwashauri wateja kuhusu kuacha bidhaa fulani na kuchukua bidhaa nyingine yenye ubora zaidi itakayowafaa kulingana na vile walivyo. Haya mafuta kweli ni mazuri dada.
Lakini yanafaa zaidi kwenye ngozi nyeusi kwa sababu yanang'arisha sana. Wewe tayari ni mweupe mno, kwa hiyo ukiongeza na hii itakuwa balaa. Lakini pia sio natural product, ndio maana yanachubua. Na kushauri uchukue haya, ni ya asili na yanasaidia vitu vingi sana. Yanasaidia nini? Maana umesema vitu vingi. Kwanza, yanaondoa weusi unaosababisha kuungua na jua, yanaondoa mikunjo na madoa ya mwilini, unapaka mwili wote mpaka usoni. Ila haya unayoyataka kuchukua, unashauri usipake usoni. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuzuia hasira zake hata kama mteja akimsimanga vipi au kumtukana kwa sababu ya kutokuelewana. Mara nyingi huingilia ugomvi kati ya wateja na wahudumu wenzie. Nilianza kuvutiwa naye na kutamani vile alivyo, basi mke wangu ndio awe vile nilivyoona kwa huyu mke wangu. Niliona kama shukuru mageni kabisa, na kwamba nazidi kutenda dhambi kwa kumfananisha mke wangu na mwanamke mwingine. Sipaswi kufanya vile. Nilihitaji sana kuongea na Boni, hivyo nikampigia kumpa taarifa kuwa baadaye nikitoka kazini basi nitaenda kwake na nitalala huko. Hata kituoni leo hatukusimama pamoja, nilimwacha nikapanda zangu bajaji mpaka kwa Boni. Alinipokea na alishaagiza msosi naopenda. Ehe, niambie mume wa mtu. We acha tu jamaa yangu, mambo ni mazito Boni. Usiniambie bwana. Yapi hayo mazito? Hebu yapunguze kwangu. Da, ni aibu bro. Yaani hata wewe naogopa kukufungukia. Acha hizo bwana, we sema tu. Hata kama umeua, umemtukana mkweo, ongea, usifiche Deriki. Mimi ndio mchizi wako, ndio damu yako. Nilizunguka sana huku roho yangu ikisita mno kumwambia. Nimewaza muda mrefu, nafikiria nimwambie Boni au ninyamaze. Na mwisho wa siku ikabidi nimsimulie kila kitu na ilivyokuwa pamoja na vile ambavyo najihisi. Du! Kweli mazito. Sasa ndugu yangu, sheria yetu unaijua. Hata angekukuta naye kitandani, sheria yetu ni moja, kukataa mpaka unaingia kaburini. Unanielewa bro? Yeah. Kwa hiyo hii ni siri yako, sura asijue mpaka unaingia kaburini. Na kuhusu hizo hisia zako za ajabu, wala usihofie, ni za muda mfupi tu, suni tu zitayeyuka zote. We ngoja tu sura arudi, alafu uanze kukupa mavitu, utamsahau huyo blender. So calm down bro, tulia, pepelea ndoa yako. Da, nashukuru sana kaka, usiogope, uifanya hivyo nilivyokuambia. Mkeo akirudi mshangaze kwa zawadi, maisha yaendelee. Sijui hata nimpe zawadi gani. Ushae kumnunulia kitenge? Ushae kumnunulia kitenge wewe? Mnunulia hata nguo za ndani, vichupi chupi fulani hivi. Anatingo sana, ni zao, sidhani kama anakumbuka kujifanyia hizo shopping ndogo ndogo. Fanya hivyo bro. Naam, msikilizaji wangu, kwa leo kwenye sehemu ya 3 ya simulizi hii tumeishia hapa. Je, nini kitafata kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti? Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Shani Abeid, anaipatikana kwa nambari ya simu ya 0744 69 35 25, na imeletwa kwenu kusimuliwa na mimi D CLEFF Golden Voice, na ipatikana kwa nambari ya simu ya 0712 9679 13. Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kusubscribe channel hii. Sina cha kukulipa, but Mungu hakubariki sana. Bye bye.